Vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo asilimia kubwa ni wafugaji wameombwa kujifunza matumizi ya kompyuta na teknolojia mpya ili kupata ujuzi wa kupata ajira kidijitali na pia kufanya biashara na serikali ili kujiimarisha kimapato. Hayo yanajiri huku ikidhihirika kuwa wafugaji wanakumbwa na changamoto za ukame na pia wizi wa mifugo. Colin Shitiabai huyo hapa tunaangalia moja kwa moja atufahamishe, je, wananchi taarifa hizi wamezipokea vipi? Shitiabai.
Rashid, wananchi hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wamezipokea taarifa hizi kwa msisimuko sana, kwani kwa kipindi kirefu wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa wakitegemea ufugaji ili kujipatia mapato, na ikumbuka kwamba wakati mwingi wakati wa kiangazi mapato haya hayapatikani, lakini ni mojawapo ya mikakati ambayo serikali imeweka kupitia Ajira Digital, ambapo vijana wanafika hapa kujifunza masuala mengi ya tarakilishi, ya mtandao, ndiposa waweze pia kupata baadhi ya kazi ama zile contract zabuni kutoka kwa mashirika mengi ya serikali. Na ni vijana ambao wanajifunza, wanasema kwamba baadhi yao tayari wamepokea zile contract baada ya kupata mafunzo katika eneo hili, na wanawataka wengine pia kufika hapa ili kuweza kujifunza. Ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawategemei ufugaji peke yake ili kujikimu kimaisha, pia wanaweza kupata mapato, na mapato mengi ikumbuka kwamba inapatikana kutoka kwa mitandao mbalimbali. Na hapa niko na mmoja wa vijana, hebu utuambie majina yako na umefaidikaje kupata mafunzo katika masuala ya dijitali.
Kwa jina ni Lawrence Kipto. Mahali hapa imekuwa yenye umuhimu kabisa. Tulipopata mafunzo, tuliweza kufundishwa namna ya kupata kazi kwenye mtandao, na baada ya muda mfupi tukaweza kupata kazi hiyo, na imekuwa ni vizuri, tumeweza kujilinda na hiyo pesa kidogo ambayo tunapata kwenye mtandao. Yeah.
Asante. Na pia niko na mrembo hapa amekuwa akituelezea amejifunza masuala mengi ya kuandika katika masuala ya mitandao. Je, umejifunza masuala hayo kivipi na unapataje mapato baada ya kujua masuala ya mtandao?
Kwa majina ni Rita Mwok from West Pokot. Mimi ni mkaaji wa hapa Kapenguria. Ningependa kushare ideas jinsi ambavyo nimefaulu kutumia mtandao haswa Instagram, Twitter na Facebook. Nimefanya kazi kadhaa na Americans kutafuta hizi mambo na online writing, kuna article writing. Nimepata mambo mengi sana. Haswa napata maybe in a month $400 US. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana wetu graduates, msikae nyumbani bure. Tumia mtandao vizuri. Na Snapchat pia it can change your life. Tutumie mtandao kufanya kazi. Kuna online writing, kuna article writing na naweza wasaidia tukiita mentorship ya vijana. Naomba mfike hapa Ajira Makutano Center, mtapata mentorship na utalearn vitu mingi.
Wewe kama msimamizi hapa wa mwisho, tafadhali, je, wale ambao hawajapata fursa ya kupata masomo mnaelekezaje ndiposa pia wajue masuala ya mtandao?
Kwa hivyo kwa majina ni Siwa Steven, msimamizi wa Youth Empowerment Center ya Makutano. Ningependa kuhimiza vijana waje kwa wingi, kwa maana tunawapa mafunzo ya bure. Tuna skills mbalimbali ambazo tunawafunza. Tuko na zile tunaita modules. Initially zilikuwa 5, lakini hii mwaka tumeinvolve zingine 26. So kuna skills mingi ambazo wanaweza kuzisoma na wakaweza kupata kazi kwa mtandao. So tunawahimiza waje kwa wingi, kutegemea na ile level yao, kuanzia basic computer skills ikienda ile advanced level, na pia zile vitu ambazo tunaziita cross cutting, ama zile tunasema wanaweza kuwa na mbinu kutegemea na skills zao ambazo wako nazo, wanaweza tumia mtandao kupata hizo kazi.
Ni kwa nini serikali iliona umuhimu kuweka kituo hiki hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi? Ni kaunti ya wafugaji, ni kaunti ambayo hukabiliwa na hali ya kiangazi.
Kwa hakika serikali imefanya jambo la maana, kwa maana ukiangalia West Pokot kwa jumla ni kaunti ambayo wanasema marginalized, na kulingana na hii Youth Empowerment Center Inamaanisha kwamba serikali pia wameona umuhimu ya kuinvest katika hizi marginalized counties, ndio isikuwe tu kwamba technology ama njia ya mtandao ina benefit tu wale ambao wako kwa miji kuu. Yeah.
Asante. Ni baadhi ya vijana ambao wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba wanajifunza mengi kuhusiana na masuala ya mtandao haswa katika kaunti hii ya Pokot Magharibi ambayo ni kaunti ya wafugaji, na kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitegemea ufugaji. Umeona mrembo amekuwa akizungumzia, anasema anapata $400 baada ya kujifunza na anapata kupitia mtandao, na pia inazuia wale ambao wangeenda kupitia mila iliyopitwa na wakati, lakini wanapata mafunzo ili kujipatia mapato. Kutoka kwangu hapa katika kituo cha vijana cha ajira kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.